Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Whozu pamoja na Tunda.
Yep. Mm.
E bwana, hii skendo ya Tunda kudai ameshaachana na Whozu ina ukweli ndani yake,
Yanapo sijaifuatilia kwa kina, lakini zilizopo ni kwamba wameachana.
lakini watu wanakataa sana.
Na huyu binti anakuwa na kama vile ndo anakuwa anaonyesha wameachana. Sasa Watanzania mara nyingi tunakuwa hatuwaamini watu hawa kwa sababu huwa wanategemea sana maisha yao kwenye kiki, yani kwamba anatengeneza tatizo afu analisolve yeye mwenyewe, anatengeneza kitu ambacho ataongelewa, anajikuta kwamba unajua hawa wasanii wao fahari yao ni kuonekana anaongelewa mtandaoni. Yaani fahari yake ni kwamba mimi ni star. Sasa mbona ustar wangu hata mbona siuoni siku hizi hata watu waniongelei. Sasa mimi ni star gani sasa hata siongelewi? Yaani mimi wakati zamani nilikuwa naongelewa, siwezi kapita wiki nzima sijaongelewa.
Ndio.
Kwa tafuta kutengeneza, anatengeneza tatizo alafu anakuja kulisolve yeye mwenyewe.
Lakini sometimes pia kupitia kwenye kiki kuna mambo mengine ya ukweli.
Ya vile vile ndio hivyo. Sema sasa ndio hivyo hatuamini. Kuna vingine vya ukweli kwa sababu wameachana, hawapo wote, lakini watu wanaamini bado ni kiki. Ndio maana nakwambia watakujaga wafe hata wasanii hawa wanashinda watu wanaomba msaada, sisi tunasema kiki tu hizi. Kumbe yuko serious anaumwa. Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo hapa hivi nao wamekuja na kipya, Tunda anaonyesha anadai hawapo.
Alafu jamani, sio leo.
Hii ina siku kabisa.
Hii ni ya siku nyingi, sema sisi waga hatukurupuki kuleta taarifa mpaka tupate uhakika.
Yeah. Okay. Za ndani kabisa.
Ya makikikiki sisi bwana waga tunayapotezea mengi sana.
Kabisa.
Tunatumiaga taarifa nyingi sana lakini tunasema hii hapana, hii hapana hii, lakini kama tungekuwa zote tunazileta.
Tunazipuuza. Basi ingekuwa ni hatari.
Ya. Bla. Sasa Tunda bwana naona anazidi kutilia mkazo na inavyoonekana sasa hivi kashapata boyfriend mwingine. Haya ndo yale ya kwamba una date na mwanamke kumbe mwanamke ana boyfriend wake.
Na mwanamke wake mwingine. Si ndio yule huyu mwanani unampenda mwingine naye anaye mwingine ni mwingine kumbe anamwaza mwingine. Sasa ndio hizi ndio zinazowakuta wasanii wetu.
Anaitwa Lord Music.
Sasa mtoto jisikae tu kajifungua, mtoto hajamaliza hajafikisha hata miezi 4, yani bado mdogo, lakini bado anakwambia yeye anamta.
Hapa si ndo ile inatokea ile mtoto kumbemenda.
Si ndio hapo sasa? Au ukuta baba hata mtoto ni yule mshikaji. Kwa sababu kweli muda mfupi huu kweli umeshapata na boyfriend, yani mtoto mwenyewe hata mwaka hajafikisha, ushapata unakuta ndio baba wa mtoto.
Kwa hiyo mshikaji inawezekana ndo baba.
Kwa hiyo unakuta hata Whozu kashaambia bana, mimi sio wewe, sio baba wa mtoto, baba wa mtoto ni mtu fulani.
Sasa bwana huyu Tunda kupitia akaunti yake ya Snapchat anajiita TZ Boss Baby.
Okay.
TZ Boss Baby. Kuna hii picha ambayo inamuonesha akiwa na Whozu na wamevalia sare hapa naona kwenye makazi yao huko na nini.
Okay. Okay.
Akaja tu akaandika kwamba nimeandika muelewe, maana boyfriend wangu kaona hii picha kawaishwa hospitali, pressure imepanda, sukari imepanda, anasema kwamba kazani tumerudiana huku wakati mimi niko kazini. Yaani kwamba huyo boyfriend wake aliye naye baada ya kuona akiwa na Tunda, huyu boyfriend wa Tunda akawa amezimia, pressure juu, sukari juu, akawaishwa hospitali.
Sawa sawa. Baada ya kumuona Whozu. Okay. Fresh kapanda. Okay. Sawa sawa.
Akaja akaendelea kwa kusema kwamba nyie, anasema niweke wazi tu maana kwamba niweke wazi tu leo maana hamuelewi, mimi niko kazini, sina mahusiano na Whozu wala sina issue naye yoyote. Anasema zaidi ya kazi tu basi. Ukiona nimemposti Whozu ni kwenye kazi tu, zaidi ya hapo nina mahusiano yangu mengine kabisa na nina muheshimu sana niliye naye.
Da. Kwa hiyo aliye naye
Yaani namuheshimu sana. Jamani, tukazie hapo.
Kwamba na sio Whozu.
Anasema nina mahusiano mengine kabisa na sio Whozu.
Kwa hiyo na yeye anamheshimu mpenzi wake aliye naye, na watu wanachukulia kwamba yuko na Whozu hayupo. Sasa mbona Sikatu hapo alikuwa utafuta na Whozu, ama mahusiano yamekuwa lini na kuanza kumheshimu huyo mpenzi wako vya kuzidi hivi jamani? Wakati juzi tu naye mpenzi wake anakuwa na juzi katu kajifungua hapa kapelekewa mazawadi, tukaona tena juzi katu kamnunulia kigali, si ndio hivyo alinunua kigali na Whozu.
Hata yule mpenzi wake anaonekana brain achunguzwe.
Leo hii unatuambia kwamba hivi
Sio kigari mke wangu. Aituma mamilioni pale.
Kigali cha kigali tu ni kwa sababu unajua wanakuambia hivi kitu kishushe thamani ili ukione ni kidogo ili upambane kwa kupata kikubwa zaidi. Ukikiogopa kile kidogo maana utakuwa unaogopa gari kubwa lile, kigali fulani hivi, kwa sababu mimi ndoto yangu ni kuja kuwa na mabentley manini, yani mandinga yale makali tu, mabugatti, yani gari ambazo watu hawajawahi wafikiri, wananunua wachache.
Mabugatti, Malamborghini.
Hizo ndo gari ambazo tunafikiria.
Unajua kuna majina fulani hivi ambayo ukimiliki hata gari Lamborghini.
Yeah. Lamborghini.
Zamani kwa watu mtakutisha nina hama mimi
Bugatti.
magari moja hatari sana. Kwa hiyo afu leo hii anakuja kutuambia kwamba hawapo, eti wameshaachana, na mkimwona anamposti Whozu mjue ni masuala tu ya kazi. Kwa maana yake kama ni kazi wako kwenye kampuni moja, wanafanya kazi sehemu moja.
Sinali too much money.
Kwa hiyo maana yake mkiona sisi tumepostiana hivi, msianze kusema kwamba oh si nini imeenda, hatuna
Lakini mbona Whozu alikuwa jamaa amemsogelea Tunda na amemshika begani?
yes, wafanyakazi na kwa wapenzi. Kwa hiyo inakuwa sio kesi yani. Kwa hiyo mpenzi wake baada ya kuona hivyo, hawa watakuwa wanatafuta kiki hawa. Hao ndio wanasababisha yani hawa matatizo yanakuwa yanaongezeka kwenye nchi yetu.
Mvua hazinyeshi.
Kwa sababu ya mambo haya. Sasa kweli kwa sababu kiki vitu kama
Siku za mwisho zinakaribia. Unajua sometimes pia binadamu anakuwa na uaisha mpaka hata siku za mwisho zikaribia haraka.
ana influence nanili ujio wa Masia kwa mara ya pili tena uwahi kwa haraka sana, kwa sababu wanakuwa na vitu vingi ambavyo wanatuvuruga akili. Kwa hiyo Tunda leo na Whozu hamna mahusiano ya wakati na mtoto basi
Huyu hapa anasema kwamba ndio maana joto limeongezeka. Ndio maana joto limeongezeka.
Yazidi kumbe kwa sababu ya watu kama kina Whozu na Tunda. Kweli kabisa kabisa kabisa.
Anasema tena kwa spidi kali sana. Kwa sababu kwamba vinahusiana nini sasa jamani? Kwa sababu kwamba kama kweli kamuonea sana mtoto wa watu, yani kampola kinga ya mwili alafu kambwaga. Mdomo koma mimi.
Kampola kinga ya mwili.
Kwa hiyo anataka kusemaje kwamba kamwasilisha?
Sio nasemaga katunda mara ni aje ni aje.
Eti kampola kinga ya mwili. Watu wapumbavu.
Akambwaga.
Hao ndo wanaweza jamani, anaitwa mami_t_ake Tunda dili nayo huyo. Unajua hawa ndo wale ambao hata Nandy, unajua Nandy pia walimzushia.
Mama yake. Yeah.
Kwa hiyo hawa ndo wanatakiwa wakamatwe, waende wakatoe ushahidi.
Kwamba mimi unachokiongea mimi ni kweli, mimi na upungufu wa kinga mwilini.
Huyu anajiita mami_t_ake.
Mama ti yake wewe hao.
Sasa kwamba huyu naye atulia le na maziwa yamepanda kichwani yanamvuruga sijui.
Akiwa kutulia.
Akaweka kutulia.
Sio anaongea sana wakati sisi tunajua, mimi najua kwanza bado ni mpenzi wake na Whozu.
Kwa sababu kwamba nimecheka kama fala ujue, eti maziwa yamepanda kichwani. Du. Kwa sababu kwamba ana kasura kazuri lakini jamani, umgia saa kwamba kwani kuna watu wana pressure kunizidi. Anasema haya moyo wangu umeona wenzio wacha kudeka.
Okay.
Anasema kwamba kwani kuna pressure kunizidi? Kwani kuna watu wana pressure kunizidi? Anasema haya moyo wangu umeona wenzio.
Muona wenzio? Kaa kwa kutulia sasa.
Kaa kwa kutulia.
Usijifanye una speed.
Hatari sana.